Kwenda event fulani, lakini sio message za kumwambia mtu twende kwenye ibada. Zunda, usifanye hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini nilichosema tu, naweza nikatumia nguvu kubwa kumwambia mtu Mungu yupo. Nitakachofanya nitajaribu kumtafuta Mungu mimi mwenyewe. Alafu watu wataona mkono wa Mungu. Sitakuwa natuma message kwa sababu uwepo wa Mungu upo, utawavuta. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni Mungu anaiendesha. Acha tuliweke hili wazi.
Ikifikia hatua unaanza kutengeneza ufahamu wako, unatengeneza namna fulani kazi ya Mungu iende, unatumia akili, utawahi kuchoka. Hiyo kazi unayoifanya itakuelemea. Yaani Mungu akikupatia nafasi, wewe Bwana majukumu yako yafanye, alafu rudi ndani, mwambie Bwana, kitu ambacho kilinihusu nilifanya, kilichobaki ni cha kwako, fanya.
Haleluya.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa sababu nikamaliza. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu nikamaliza. Na kwa kuwa nahitaji tuombe. Kwa nini tusichoke kumwamini Yesu? Kwa nini? Kwani hiyo nilikuwa naelezea tu. Kwa nini tusichoke? Cha kwanza, nimeandika tu sababu mbili, sababu ziko nyingi.
Cha kwanza, kwa nini? Kwa sababu Bwana atakuokoa na mateso yote. Cha kwanza, umaskini. Ni Yesu tu aliishi maisha ya kimaskini ili sisi tuishi matajiri. Ukimwamini atakuokoa. Haleluya. Atakuokoa. Na kwa kweli atakuokoa. Kama akili yako bado haijaelewa, atakuokoa kweli. Ukimwamini atakuokoa. Atabadilisha historia. Atabadilisha kidogo kidogo tu. Ni kama unaenda hauendi, ni kama unasogea hausogei, lakini hivyo hivyo ndio unabadilika.
Amen.
Wanaokujua kutoka mwanzo ndio watakaokuwa wanakuhadisia.
Amen.
Hivi haujajua kwamba mimi naweza nikanenepa na nisijijue kama nimenenepa? Mtu akija akiniona ndo anajua umenenepa, hapo namwambia nimenenepa nini? Unaona?
Yes.
Kwa hiyo ukikaa peke yako unaweza ukaona kama vile haupigi hatua, ukijaribu kupiga kama vile hausogei, lakini wanaokujua wakikuangalia wanashangaa, wanaulizana, imekuwaje? Mbona hatukutarajia? Imekuwaje? Hii familia tunaielewa, babu yake tunamjua, baba yake tunamuelewa, mashangazi na tunawaelewa. Imekuwaje? Ni mkono wa Bwana
umekutetea.
Amen.
Haleluya.
Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Hakuna mahali kwingine ambako tunakuwa na usalama, ule usalama wa uhakika. Hakuna mahali kwingine ambako tunakuwa na tumaini, tumaini lisilobadilika. Hakuna sehemu nyingine ambako hata kama mioyo yetu inasinzia, hata kama imani ndani yetu ni kwa namna fulani zinapotea, lakini mahali ambako Yesu yuko, usalama upo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu akija ndani yako anaachia bubujiko. Na ukianza kububujika, vile vitu vilivyokuzinga vinaachilia.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unasikia? Unaelewa?
Yaani hata kama vipindi vinabadilika vipi, hata kama watu wanakuumiza vipi, lakini Yesu anakuimarisha. Hakuna sababu ya kutoka. Hata kama mtu uliyemwamini anakukatalia kwa
Atakuokoa na kudharaulika. Waliokuwepo siku nilisema usikubali kudharaulika. Kwa kweli narudia tena, usikubali kudharaulika.
Amen.
Usikubali kwa kweli.
Yaani as long as unalitaja jina la Bwana, as long as tumaini lako liko kwa Bwana, usikubali kwa kweli kudharaulika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.